نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Watazamaji wetu wapendwa, tunawakaribisheni kwa moyo mkunjufu na bashasha tele katika darsa ya pili kuhusiana na amali, matendo yanayokuwa sawa kithawabu na haji na umra, au haji peke yake au umra peke yake. Sasa katika hapa, wa ashwaqahu ila alhajj, enyi wale ambao muna hamu ya ndani nzito na hija. Kaifa la yashtaq, vipi mtu hatakuwa na hamu, hatakuwa na shauku? Yani la yashtaqu almuslim, vipi muislamu hatakuwa na shauku na hamu ila alhajj, kuelekea katika hija? Hakuna muislamu yeyote awe atakayekuwa mdogo au mkubwa, mwanamume au mwanamke, mkongwe ambaye hawezi kwenda, yule ambaye yuko sawa na yule ambaye pengine ana magonjwa au ana kilema aina moja au aina nyingine, isipokuwa kila mmoja ana shauku. Na ni mambo gani ambayo yanamfanya muislamu awe na shauku, awe na hamu ya kwenda katika hija? Hata yule maskini wa mwisho muislamu anasema, mimi nikipata nafasi, jambo la kwanza nitafanya ni kwenda hija, mimi nataka kwenda hija. Na vipi hatutakuwa na shauku ilhali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia, man hajja walam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladatu ummu. Vipi muislamu hatakuwa na shauku ikiwa Bwana Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam anatuambia yeyote atakayehiji na katika kuhiji lam yarfuth, hakuwa ni mwenye kufanya vitendo vya jimai hata ikiwa amefuatana na mkewe wa halali. Wakati umevaa ihram, jambo hilo limekatazwa yani, na ni jambo ambalo lao mtafanya muna ihram, basi hija yenu imebatilika na inafaa mwakani vile vile muirudie ile hija. Kwa hivyo hukufanya vile vitangulizi vya jimaa, yani kufanya lile tendo la ndoa au tendo lenyewe la ndoa, wala yafsuq, wala hakufanya madhambi wala hakufanya mambo yasiyo, basi atarudi kwao wakati atakaporudi kama siku aliyozaliwa na mamake. Vipi Muislamu hatakuwa na shauku na hamu ya kwenda hija ikiwa thawabu ni hizo? Hadithi hii ni Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Kaifa, vipi la yashtaqu almuslim ila alhajj, vipi muislamu hatakuwa na shauku, hatakuwa na hamu ya hija? Waqad qala sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, alhajju almabrur laysa lahu jaza illa aljanna. Haj almabrur, haji inayokubaliwa. Yani haji inayokubaliwa ni ile ambayo imetekeleza masharti yaliyowekwa na sheria. Miongoni mwa nguzo kutekeleza zile nguzo za hija, wajibu za hija, sunnan za hija, na kuachana na makatazo almahdhurat, yale mambo ambayo yamekatazwa katika hija. Basi hija ambayo inakubaliwa na nia safi, ikhlas kabisa, unakwenda kwa ajili ya Allah na kupata thawabu kutoka kwa Allah. Vipi hutakuwa na shauq? Na ilhali Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia hija iliyokubaliwa au inayokubaliwa haina malipo mengine mbali na pepo. Hadithi ya Imam Ahmad na Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Kaifa la yashtaq almuslim ila alhajj, vipi muislamu hatakuwa na shauku na hamu ya kwenda hija? Wa ru'yatul hajar, na ile kule kuona tu ile hajar al-aswad, yani macho yako yanapopiga, si kuliona katika picha. Kama kuliona katika picha kila siku tunaliona, yani kuliona lenyewe physically lile Alkaaba ndio ile na Hajar al-Aswad, kile kipembe ambacho kuna Hajar al-Aswad ambayo ndiyo unaanzia tawaf, kuiona hii Hajar al-Aswad wa istilamuhu, na kuigusa hii Hajar al-Aswad, shahadatun bil iman, ni ushahidi ya kwamba wewe una iman, ni ushahidi ya kwamba wewe una iman. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam, na hakika amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, la yab'athanna Allah jalla jalalu, atalifufua hili jiwe, tabaraka wa taala, mtukufu aliyetukuka, atalifufua hili jiwe Hajarul Aswad, yani al-hajar yawm al-qiyama, atalileta mbele, yani kwa sababu kila man alaiha fan wayabqa wajhu rabbuka dhul jalali wal ikram, yani kila kilicho kwenye ardhi kitapotea, fan, kitamalizika, kitakwenda mbele, na utabakia wajihi wa Mola wako mtukufu dhul jalali wal ikram. Sasa hii yote Alkaaba yote itakuwa haipo tena. Allah subhanahu wa ta'ala atalileta tena mbele, atalifufua hii hajar yaum alqiyama, siku ya kiyama. Walahu ainan, na hili jiwe Hajar al-Aswad litakuwa na macho mawili kama tulivyonao sisi macho mawili na wanyama macho mawili, basi nalo litakuwa na macho mawili. Yubsiru bihima, ambayo haya macho mawili hili jiwe litakuwa linaonea kwa yale macho mawili. Walisan yantiq, na itakuwa na ulimi hili hajar ambao utakuwa unazungumza. Yashhadu ala man istalamahu bihaqqin, hili jiwe litashuhudia kwa yeyote yule ambaye ameligusa kwa kweli, kwa haki, ikhlas. Ana bihaqi hapa bimaana ikhlas, kwa ukweli barabara na kwa ikhlas, kwa nia njema. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atalifufua na litakuwa lenye kutoa ushahidi kama vile vile ardhi itakavyozungumza na kutoa ushahidi mbele ya Allah jalla jalla, kama vile viungo vingine vitakavyozungumza. Allah subhanahu wa ta'ala anakizungumzisha anachotaka, hakuna kinachomshinda. Na hii ni hadithi ambayo imenukuliwa na Imam Ahmad katika musnadi yake, At-Tirmidhi katika jamii yake hadithi 961, na Ibn Majah katika sunani yake hadithi 2944. Vipi Muislamu hatakuwa na shauku ya haji? Vipi? Kaifa la yashtaqu almuslim au la ashtaq, vipi mimi sitakuwa na shauku, sitakuwa na hamu kuelekea haji? Wa mashu alhajar warukn, na yule ambaye atakuwa ni mwenye kuligusa lile jiwe na vile vile kuigusa ile ruknu ya ile nguzo ambayo inakuja kabla, ikiwa unazunguka kutoka Hajar al-Aswad, ile nguzo Hajar al-Aswad, nguzo, kisha nguzo nyingine, nguzo nyingine, nguzo ya tatu kabla ile Hajar al-Aswad, katika ule mzunguko ni ruknul Yamani, nguzo ya Yamani, Yemen.
Yahutani adhunubi hatta, inafuta madhambi kabisa, kama unavyofuta mistari, unavyofuta kwa raba mistari au kwa kifutio mistari. Qala sallallahu alayhi wasallam, anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna masha alhajari alaswadi warukna alyamani yahutani aldhunub hatta. Asema hakika kuigusa nguzo, kuligusa jiwe jeusi na nguzo ya Yemen inakuwa yahutani dhunub au alkhataya, inakuwa ni yenye kufuta madhambi na kufuta makosa hatta kabisa. Yani hadithi ambayo imenukuliwa na Imam Ahmad katika musnadi yake na Imam At-Tirmidhi, na akasema ni hasan, na Al-Hakim akasema ni sahihi. Kaifa la yashtaqu al-muslim ila al-hajj wa fihi Zamzam, vipi Muislamu hatokuwa na shauku, hatokuwa na hamu ya kwenda hija, na katika hija Maka pale kuna maji ya Zamzam, kuna kisima kile ambacho kimekuwa kikibubujika maji kuanzia malaika alipokuja kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, akapiga na ubawa wake sehemu ambayo kulikuwa na mguu wa Nabii Allah Ismail alayhi salam, na hapo kukatoka chemchemi. Na Hajara mama yake Ismail akawa ni mwenye kusema Zamzami, yani kuleta mawe na kuleta mchanga ili aliona kwamba yale maji yatakwenda zake, yatapotea na pale jangwani. Kwa hivyo akawa anataka kuyakusanya kusanya, kule kukusanya kusanya ndio hiyo Zamzam. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam, na ilhali Mtumi sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba khairu ma'in ala wajhi al-ardi, bora ya maji katika uso mgongo wa ardhi, ma'u Zamzam, ni maji ya maa Zamzam, ni maji ya Zamzam. Fihi ta'amun, haya maji ya Zamzam ndani yake kuna chakula, minatumi, miongoni mwa chakula lishe, wa shifaun minasuqmi, na vile vile ni shifaa, ni shifaa kutokana na magonjwa, kutokana na magonjwa. Na hii ni hadithi ambayo ameinukuu Imam At-Tabarani katika Al-Awsat na katika Al-Kabir na Ibn Hibban vile vile katika sahihi yake. Vipi Muislamu hatakuwa na shauku, hatakuwa na shauku ya haji? Wa fihi alwuqufu bi'Arafa, ilhali kuna kisimamo cha Arafa. Arafa ni sehemu, ni makan, na Arafa vile vile ni zamani, zama ile tarehe 9 mahujaji wanasimama katika sehemu ya Arafa, sehemu ya Arafa. An Aisha radhiyallahu anha qalat, Aisha mama yetu, mke wake Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, Aisha radhiyallahu anha anasema, inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min yawmin akthara, hakuna siku ambayo min an yu'tiqa Allahu fihi abdan, hakuna siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawaacha waja wengi huru na moto, min nari min yaumi Arafa, kuliko siku ya Arafa. Wa innahu la yadnu, Allah subhanahu wa ta'ala anakuja karibu, anateremka, anakuja karibu. Yubak thumma yubahi bihim almalaika, kisha anakuwa ni mwenye kujigamba mbele ya malaika zake. Fayaqulu ma arada haulai, hawa watu ambao wamesimama hapo wanataka nini? Wanataka kitu gani? Taban wenye kusimama pale wanataka maghfira, wanataka msamaha, na Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe. Hadithi ya Muslim kama ilivyo hadithi rakam nambari ya hadithi 1348. Walakin madha yafalu almuslim almuhib, lakini Muislamu atafanya nini mwenye kupenda? Wakad hala, na kuna kizuizi bainahu wa baina muradihi, baina yake na baina ya malengo yake. Adhuruf wal asbab, kuna hali ambayo ipo na kuna sababu. Wala shay'un Wala shay biyadihi illa an yuawidha amrahu ila Allah, na hakuna kitu chochote ambacho anacho mikononi mwake isipokuwa ni kuacha jambo lake mikononi mwa Allah. Yufawidhu amrahu ila Allah wa an yad'u qailan, na kumuomba Allah huku akisema Allahumma rzuqna alhajja wannas rajiun, ewe Allah turuzuku haji, turuzuku haji. Yani Allah subhanahu wa ta'ala karim, Allah subhanahu wa ta'ala ni mkarim. Kwa hivyo muombe Allah subhanahu wa ta'ala atakuruzuku haji ya kwenda physically wewe mwenyewe, wewe binafsi. Kwa hivyo muombe Allah.